Bwana Yesu asifiwe. Mpenzi mtazamaji ambaye unatufuata kwenye video hii, karibu sana ili uweze kusikia mambo ambayo hujawahi kusikia. Siku ya leo tumeweza kupata nafasi ya kuongea na mtumishi wa Mungu ambaye amejulikana sana, ambaye ni mtumishi wa kanisa la Nuru Evangelism Miracle Center. Ni mtumishi ambaye anafanya kazi zake sana. Ni mtumishi mwenye umaarufu. Kwa hiyo karibu sana na uweze kusikia sauti yake. Tunakaribisha sana mtumishi wa Mungu, karibu uweze kutuambia jina yako na uweze kutuambia yale ambayo Mungu ameweza kunena na wewe kupitia video hii. Unaweza ukatufuata ku YouTube, unaweza ukatufuata ku Facebook, unafanya subscribe au unafanya share au unafanya j'aime au unafanya commentaire. Unaenda ku YouTube, unaenda ku Facebook, unaandika Prophet KATAGARUKA Claude na unakutana video hii, unaweza kuchangia na wengine. Karibu sana.
Asante sana, nawashukuru kwa kutu visit, kutembelea na kuweza kuzungumzia machache. Kwa majina naitwa Prophet KATAGARUKA Claude, nabii wa kanisa la Nuru Evangelism Miracle Center, Burundi, Bujumbura. Mahali ambapo niko katika nchi ambayo Mungu amebariki na nchi ambayo imejaa utukufu wa Mungu. Kwa hiyo nimeshukuru sana kwa uwepo wenu, kwa kuja kuona na kuwa na kile ambacho mtaweza kutuuliza. Tuko tayari kujibu kulingana vile tutawezeshwa na Roho Mtakatifu. Thank you.
Asante sana kwa muda kama huyu. Tukianza na maswali yetu, mliweza kutabiri 2018, ilikuwa na mwaka wa 2018, ya kwamba kuna magonjwa ambayo yatatokea na magonjwa hayo yataweza kutikisa dunia kwa sasa, na magonjwa hayo kwa sasa tumeyaona na yanatikisa dunia. Ni magonjwa ambayo kila mtu mahali alipo ameyaona na kuweza kuyashuhudia magonjwa hayo. Ni kitu gani wewe kama nabii wa Mungu ambayo ameweza kutabiri neno hilo, ni kitu gani unaweza kusema kuhusu hayo magonjwa?
Mimi nafikiria mwaka wa 2018 niliwahi kutabiri nikasema ninaona magonjwa yanajitokeza katika huko, yatatokea nchi ya Asia, yani nchi za huko za chini, yani Asia. Na nilipozungumzia hivyo maana yake nchi za Asia. Nilipozungumzia hivyo nilitabiri jambo hilo, na wakati nilitabiri siku kwa muhewa, nilikuwa kanisani. Kwa hiyo ilikuwa ni vizuri watu waombe, lakini nilipotabiri jambo hilo na ilikuja kufika sahihi mwaka wa 2000 sasa, mwaka wa 2000 na yani 19, mwaka wa 2020 ndo sasa tumekuja kusikia jambo hilo linajitokeza. Na wakati jambo hilo limejitokeza, limekuwa janga kubwa kama vile Mungu alivyonionyesha ya kwamba litatikisa dunia. Leo dunia nzima inatikisika kwa ajili ya hiyo virusi, corona virusi inatikisa dunia. Kwa hiyo naweza kusema ya kwamba hakuna kitu kinafanyika Mungu kabla Mungu hajazungumza na manabii wake. Na wakati huo ilikuwa ni wakati watu washike zamu ya kuliombea jambo hilo, lakini pamekuwa upungufu sana kwa sababu ya imani tofauti. Wengine hawa believe the prophecies, lakini tangu kitambo palikuwepo manabii ili waweze kutoa mwangaza kwa ajili ya dunia vile itakavyokuja, kwa sababu nabii iko na party, three parties, yani sehemu tatu: unabii uliopita, uliopo na utakaokuja. So kwa hiyo tuliweza kutabiri unabii utakaokuja na umetokea sasa. Naweza kusema ya kwamba Mungu alikuwa na sababu ya kusema jambo hilo, tulishikie zamu, lakini haikuwezekana kwa sababu dunia ina belief tofauti. Thank you.
Mpenzi mtazamaji, msikilizaji ambaye unatufuata, nikukumbusha kwamba siku ya leo tuko tunaongea na Prophet KATAGARUKA Claude wa kanisa la Nuru.
Na mnafikiria solution ya magonjwa haya ambayo yameweza kutikisa dunia, magonjwa haya ambayo kila mtu anayajua, magonjwa yanaitwa coronavirus, ni kitu ni mnafikiria solution ya magonjwa haya itatokea wapi, wewe kama nabii wa Mungu?
Asante kwa swali nzuri sana ya kusema kwamba solution ya jambo hili itatoka wapi. Haina mahali pengine itakapotokea. Solution ya jambo hili haitatokea mahali popote. Only peke yake, Mungu peke yake ndo ataleta hii solution ya magonjwa haya, kwa sababu yametikisa mataifa ambayo tuliyaita makubwa, mataifa ambayo tumeita yenye nguvu, mataifa ambayo yana uwezo wa kutafuta solution ya kitu kwa muda, lakini yote sahii yako down, kwa sababu yote tunasikia watu wanakufa daily. So tunaweza kusema ya kwamba Mungu sasa peke yake ndio neno la Mungu linasema, nitainua macho yangu niangalie, nitainua macho yangu juu mbinguni niangalie, msaada wangu utatoka katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Hasinzii wala halali, yuko tayari kuokoa.
Zako. Zamani tulikuwa tukisoma maandiko matakatifu, yani Biblia. Zamani palikuwa pakitokea jambo kubwa kama hili ambalo linatikisa dunia, Mungu alikuwa anapitia katika manabii ili aweze kupata solution. Na kwa mfano tunaweza tukatoa mfano kwenye Biblia, mfalme Naamani alikuwa na magonjwa ya ukoma na alipata uponyaji na alipata mwongozo kupitia nabii na amepata solution ya magonjwa yake. Kwa sasa wewe kama nabii wa Mungu tunataka tujue Mungu anaongea nini kuhusu magonjwa haya. Mungu anaandaa nini kuhusu magonjwa haya?
Kitu mimi naweza kuzungumza kama vile unavyosema, unazungumza, unauliza swali nzuri sana ya kwamba zamani manabii save watu wanajua Mungu anataka nini, anasema nini kuhusu jambo fulani, kama vile unasema mfano wa Naaman. Naaman alikuwa na magonjwa ya ukoma ilimsumbua sana, lakini kitu kilitendeka pale ya kwamba nabii alisikia malalamishi ya Naaman. Ni kama vile naweza nikasema manabii kwa sasa tumesikia malalamishi ya dunia hii, inakuwa pia tumesikia malalamishi ya dunia, kama vile tumeweza kuwa mafighter, tumefight sana kwa ajili ya dunia na tunaweza kwa sasa na tumeweza kuwa na jina, tumeweza kufanya mambo mengi, na ndio hivyo ambavyo leo dunia inatarajia manabii wale wa Mungu wanasema nini. Na ndio hivi tuko tunaongea, sio tu hii tunafanya, hii sio tu mnauliza. Hata nchi zingine watu watangazaji wameenda kuuliza manabii, Mungu anasema nini kuhusu jangwa hili. Ni ya kwamba wanatafuta leo, dunia inatafuta manabii ambao Mungu anatumikisha wanasema nini. Nikitaka kutoa mfano, kuna mtu mmoja aliniuliza karabia, nabii, na kukubali sana na kuamini umefanya kazi kubwa sana ambazo zinajulikana na neno lako la kinabii huwa tunalizingatia sana, kama vile ulivyotabiri ndege iliyoanguka ya Ethiopian, ulitabiri ya kwamba unaona ndege inaanguka na watu wote wanaangamia ndani. So wakati huo jambo hilo nilivyotabiri, watu walijua kwamba hili jambo lazima tulisubirie, kwa sababu nabii huyu aliyotabiri jambo hili ni nabii ambaye yuko na nguvu za Mungu za kuweza kunena na Mungu, na jambo hilo na litatokea tusipolichukulia zamu. Nataka kuzungumzia kwamba leo hii dunia inatarajia kusikia manabii wanasema nini, na sisi kama manabii wa Mungu tumechukua hatua kubwa, na hakuna kwa sasa manabii wote sahihi, wengi wao wachungaji wa nani, lakini nazungumzia kuhusu manabii kwa sababu manabii wengi walitabiri janga hili, na tumechukua nafasi ya kuomba. Tumeomba na Mungu iko na nena daily. Mungu iko naongea nini? Kwa sababu mimi naweza kukupatia message ambayo Mungu amenipatia after siku 7 ambayo inaingia 8, niko naombea jambo hili. Mungu aliweza kuniambia kwamba nabii, kumbuka nililolikwambia mwaka wa 2018 na lile nililokwambia ndo hili sasa linatokea. Na Mungu akaweza kuniambia kwamba waambie dunia ya kwamba mkono wangu unakuja kuwaokoa, lakini nimeacha fundisho ya kwamba mimi ni Mungu, nimeacha fundisho la kuonyesha kwamba akili zangu mimi Mungu ni zaidi ya akili za wanadamu.
Kwa sababu leo akili za dunia nzima, tusifichane, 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 tuambiane tu ukweli. Akili za dunia nzima zimesumbuka sasa hii. Kila serikali ya dunia nzima iko inajiwaza itakuwaje? Je, itakuwaje? Leo tuko Afrika, Afrika nzima tuko tunafikiria, Afrika nzima kwa sasa tuko tunajiwaza itakuwaje? Je, Afrika tukifikiwa patakuwa shida gani? Lakini nataka nihakikishie Afrika. Nataka nihakikishie Afrika nikiwa nabii wa Mungu ni ya kwamba Mungu ataokoa dunia kabla Afrika haijaangamia. Kabla Afrika haijaangamia, kabla Afrika haijashambuliwa zaidi, Mungu atatuokoa. Mkono wa Mungu, nimeona mkono wa Mungu ukiwa uko tayari kuokoa, na nikasikia sauti ya Mungu inasema, ninakuja kuiokoa dunia, lakini mwanadamu ajue kwamba mimi ni Mungu na anirudie mimi Bwana Mungu wake. Kwa hiyo hilo ndio jambo ambalo naweza kusema ya kwamba ni message ambayo Mungu amenipatia kwa ajili ya magonjwa hayo ya coronavirus ambayo imetembea sasa, yanatembea kama vile umeme kwa haraka, kwa kasi. Kwa hiyo Mungu amesema kwamba anakuja kuiokoa dunia kwa ajili ya magonjwa hayo. Na nimeiombea Afrika, nimeombea dunia nzima, Mungu atuepushe na jambo hilo, kwa sababu ni jambo ambalo linaweza kuwa nzito sana. Kwa sababu gani? Laiti jambo hilo lingetokea Afrika, labda laiti jambo hilo lingetokea Afrika, wanadamu wangesema ingelikuwa ni wazungu kama solution ingepatikana. Lakini leo limetokea, Mungu ametaka litokee, limetokea huko Ulaya, kwa sababu na ndio tunaona sasa, tunajua kwamba wale ni wajuzi na wana utafiti mrefu, lakini leo unaona inachukua muda kusema wao wapate solution ya jambo kama hili. Mataifa makubwa na kwa madogo yote yanatikisika kwa ajili ya jambo hilo. Kwa hiyo nimependa kuambia dunia nzima, nimetaka kuwafikishia message ni ya kwamba Mungu amenambia anakuja kuiokoa dunia kwa haraka sana kwa magonjwa hayo yenye yametembea, yako yanatembea kwa kasi. Hilo ni la kwanza. Jambo la pili, Mungu atakuja kuiokoa Afrika. Afrika itaokolewa kabla, tutakuja kuokolewa kabla Afrika haijazorotika na matatizo hayo. Hili ndo message prophetic ambayo ninaleta, na Mungu bado hajanyamaza, anaendelea kuongea na manabii wake qu'est-ce qu'il faut faire. Na imefika wakati ya kwamba ningependa kusema kwamba dunia, please, tafadhali dunia sasa isikilize manabii wanasema nini, kwa sababu ni wakati wa kuokolewa na Mungu. Ni wakati wa kuokolewa na Mungu. Hili ni jambo ambalo tunaona sote tumeshuhudia, tunaona tunahitaji mkono wa Mungu. Ndio jambo ambalo naweza nikazungumzia kuhusu hilo. Na ni vizuri sana Wakristo wote dunia nzima tuombe sana Mungu atuepushe na hili, kwa sababu hili limetokea na kunaweza tokea lingine tusipojua jinsi ya kuweza kukabiliana nalo. Hili ni wakati wa kujifunza, tupate experience ya kuweza kukabiliana mambo kama hayo. Yes, umesema swali la Naaman. Yes. Alikuwa na ukoma, ugonjwa ambao ulimshinda. Alikuwa na uwezo, alikuwa na madaktari, madaktari walikuwa hapo wakifanya kazi tofauti, wakimshughulikia, but haikuwezekana. Ukoma ulizidi kupamba kwenye mwili wake, mwili ukaendelea kuoza. Lakini nabii wa Mungu akasema, mfalme, muite mfalme aje tuweze, Mungu amenipatia revelation kuhusu magonjwa yake. Akamwambia uende ujichovye katika mto mara saba. Ujichovye katika mto mara saba, ujichovye mara saba katika ndani ya mto ule, na baada ya kujichovya mara saba utatakasika, manake utapona. So ni wakati ambapo sasa tunahitaji kusikia manabii wanasema tufanye nini. Leo manabii, unaweza sikia nabii anasema Mungu amenionyesha watu wakiogelea ndani ya mto fulani watapona. Iko lazima watu warespecte, kwa sababu ni wakati ambapo tunahitaji kuona Mungu atafanya nini. Ya, jambo kama hilo ndio kitu ambacho naweza kuzungumzia kuhusu hilo.
Asante sana kwa wanaotusikia, nikizani mmesikia nini Mungu anasema kuhusu magonjwa haya. Na kwa sasa tuko mwisho wa maongezi haya, lakini hatuwezi kwenda bila kusikia nini nabii wa Mungu anasema, kwa sababu kwa sasa hii dunia imejaa na uoga na watu wameingiwa na uoga, wanahitaji neno la kufariji. Na kwa muda mchache tu tusikie ni nini unaweza fariji dunia kwa sasa na ambao wako kufuata kwa video hii.
Cha kwanza, nafariji dunia 100%. Naifariji dunia na kuitia moyo. Don't fear, usiogope. Don't give up, usivunjike moyo. Nikianzia katika taifa hili ambalo taifa langu nimo ndani, nikisema ya kwamba tusiogope, Mungu yuko, Mungu yuko, na Mungu amenena nami ya kwamba ataenda kuiokoa dunia. Nimeona mkono wa Mungu ukiokoa dunia, na Roho wa Mungu akasema ya kwamba watu wanaenda kuokolewa na jambo hili linaenda kusimama kwa haraka, kwa muda usio mrefu. Jambo hili, jangwa hili, janga hili linaenda kusimama. Nataka kuambia kwamba dunia, janga hili litaenda kusimama kwa sababu Mungu ameona ya kwamba tumeona uwezo wake na akili yake. Kwa sababu wakati nilikuwa naomba nikasikia Roho wa Bwana anasema, nabii, maombi ya watumishi, maombi ya wachungaji, mitume, manabii, maombi ya dunia yamekuwa mengi, na Roho wa Mungu akanionyesha dunia vile imejawa hofu. Na Mungu akanambia, angalia vile mwanadamu ambapo amezungukwa na hofu na mashaka. Ni wakati sasa kumwokoa mwanadamu, maana ameona kwamba mimi ndiye Mungu naweza kumuokoa ambayo inatesa. Moyo kila mtu dunia nzima, nikianzia katika taifa lenye tumo ndani, tuombe Mungu tu. Ndio sababu nimetoa siku 7 kanisani, nimetoa siku 7, 7 days. 7 days maana yake nini? Ni utakaso wa mfalme Naaman. Alitakasika siku 7. Nilitoa siku 7 za maombi. Maana yake nilitoa siku 7 za watu wagonjwa wenye wamekumbwa na magonjwa hayo na wenye ambao wako na dalili za magonjwa ndani ya siku 7. Mungu aachilie neema, atakase nchi zote za duniani in 7 days. So nikatoa maombi hayo, watu waombe siku 7. Na ndo sababu Mungu ametuahidi ya kwamba magonjwa, janga hilo linaenda kusimama kabisa, na mkono wa Mungu utadhihirika kwa muda usio mrefu. Utasikia solution ya Mungu itatembea dunia nzima. Mkono wa Mungu utadhihirika. Nataka kusema ya kwamba hili litapita na tutaendelea mbele. Na ndio sababu leo unaona watu wengi wanauliza manabii nini Mungu anasema. Haiko nyinyi wa kwanza, kuna wengine wameuliza sana, Mungu anasema nini kuhusu hili? Ni kwamba Mungu ametaka kufunza kujua kwamba yeye ni Mungu, na amemruhusu shetani afanye mambo haya ili tupate funzo fulani duniani. Nafikiria hilo ndio habari tunaweza kutakia dunia na kuitia moyo na kusema kwamba watu wasiogope, wawe na furaha, wawe na amani, wala wasiingiwe na roho ya kishetani. Kwa sababu wakati jambo kama hili linatokea, watu wanaanza kulaumiana, kutengana, tofauti. Janga na janga hili lazima tutakabiliana nalo sisi kama watumishi wa Mungu, na tutalishinda kwa sababu Yesu yuko hai leo.
Asante sana mtumishi wa Mungu Prophet KATAGARUKA Claude kwa kutupokea. Na kwa sasa tuko mwisho wa kipindi hiki, lakini hatuwezi maliza bila kukumbusha kwamba ukitaka video zaidi kuhusu Prophet KATAGARUKA Claude, unaingia ku YouTube, unaingia ku Facebook, unaandika Prophet KATAGARUKA Claude. Ku YouTube una subscribe au na unafanya share, yani unachangia na wengine. Ku Facebook unafanya j'aime, unafanya commentaire yako na unachangia video na wengine. Asante sana.